Mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Kwako kuna msamaha ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana, roho yangu na neno langu limenitumaini. Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nimekuimbia Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Mungu Mwenyezi aliwapa maisha ya hapa duniani na sasa amewaita ili awape maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao hatimaye itawekwa ardhini kama mbegu ya miili itakayotukuka, na roho zao ziingizwe katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, uwapokee hawa ndugu zetu katika uzima wa milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho ya kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Amina. Tutarudi katika madawati yetu ya kazi. Tutapita milango ile ambayo alipita Rose. Huenda tutakaa karibu na dawati alilokaa yeye, na wakati fulani tutasoma makala alizoziandika. Kumbukumbu yake inabaki katika maisha yetu, kama ambavyo alivyosema kiongozi wetu, tunalo tumaini baada ya kifo. Nasi pia kutoka TSN tumeona tumaini hilo na tuna hakika kwamba ipo siku moja tutaweza kuonana naye.
Nyimbo na tuziimbe tena, na alivyotupenda mbele.
Mimi naitwa Mashaka Mgeta, ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za afya Tanzania. Mimi sijawahi kufanya kazi na Rose marehemu, lakini sija kufanya kazi katika chumba kimoja cha habari, lakini nimebahatika kufanya naye kazi nje ya vyumba vya habari, kwa maana kwamba yeye akitoka kwenye kampuni yake na mimi kutoka kwenye kampuni yangu na kufanya kazi. Lakini nachoweza kukumbuka kuhusu Rose ni kwamba kitu cha kwanza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na utulivu. Yaani kwa maana kwamba mahali ambapo mlifika mnakumbana na changamoto kubwa mkiwa field, yeye alikuwa anatulia, na pengine katika utulivu wake ule ulichangia kutushauri namna bora ya kupata suluhu. Na kwa maana hiyo hatukupata tabu sana wakati tukiwa na Rose katika kufanya kazi hasa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kitu cha pili anachomkumbuka Rose marehemu ni kwamba wakati wa kukusanya taarifa alikuwa anapenda sana taarifa zake ziwe sahihi.
Hakuwa na ile wanasema kukurupuka, hakuwahi kukurupuka ili mradi kukimbiza habari yake itoke. Kwa hiyo Rose alinifundisha hayo mambo mawili. Moja, katikati ya changamoto zinazokukabili utulivu ni jambo la msingi. Lakini kitu cha pili ambacho nakikumbuka kutoka kwa marehemu ni hilo ambalo nimesema kwamba kuwa na uhakika wa kazi na taarifa unazozipata.
Mimi naitwa Shadrack Sagati, nimefanya kazi na Rose sehemu mbili tofauti. Nimefanya naye kazi Mwananchi, baadaye tukawa naye tukaja tukafanya kazi naye magazeti ya TSN. Kwa hiyo nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo. Kwa ujumla niseme tu kwamba tumepoteza mfanyakazi hodari, kwa sababu toka nianze kumfahamu Rose amekuwa miongoni mwa waandishi ambao ninaweza kusema kwamba ni the best. Ni mwandishi ambaye hakuwa analalamika anapopewa kazi, lakini pia ni mwandishi ambaye alikuwa anapenda kutafuta stori zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuwa anasubiri kutumwa. Ndio maana nikasema kwamba kwa sisi ambao tumefanya naye kazi TSN tumepoteza mtu muhimu sana. Lakini pia katika mambo ya kijamii naweza nikasema tu kwamba Rose muda wote huwezi kumkuta amekasirika. Ni mtu ambaye alikuwa ni mchangamfu, na nimebahatika kusafiri naye kwenda mikoani. Yaani mkiwa naye kwa kiasi fulani huwezi kuchoka, kwa sababu mnapokuwa mnapanga mipango ya kazi anakuencourage hata kama kazi itakuwa ni nzito kiasi gani. Kwa hiyo nina mengi ya kumsemea Rose, lakini niseme tu kwamba tumepoteza mtu muhimu na tuseme kwamba ameacha pengo kubwa sana katika kampuni ya TSN.
Mimi naitwa Ana Mwasioke na ni mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Binafsi Rose Athumani niliwahi kumfahamu kwa sababu niliwahi kufanya naye kazi, japo ni miaka mingi, ni takriban kama miaka 12 iliyopita. Miongoni mwa waandishi wa habari ambao nawakubali hapa Tanzania ni pamoja na marehemu Rose Athumani. Alikuwa ni mwandishi mahiri na hodari, lakini sifa moja nayoikumbuka kwake, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana sana kusoma. Alikuwa anasoma vitabu mbalimbali ambavyo vinaelimisha kuhusu masuala mbalimbali, na alikuwa ni mzuri sana katika lugha, mahiri katika lugha, na hiyo ndio sifa ya mwandishi wa habari. Kwa hiyo kifo chake kimenigusa kwa namna ya tofauti kabisa, lakini ni muhimu kwa waandishi wa habari mwenzetu anapotangulia mbele ya haki, kwa sababu wote tunajua tunaenda kwenye njia hiyo, basi tuyaishi yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya enzi za uhai wake akiwa kama mwanahabari. Tuwe waandishi wa habari wenye weledi mkubwa kama yeye jinsi alivyokuwa. Hivyo ndivyo navyoweza kusema kuhusu Rose Athumani. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.